Simamia TV tunakupa nafasi ya yani kuwakaribisha tuseme watu ambao watakuja kunyoa hapa. Unayo nafasi.
Ya, nashukuru Mungu. Kiukweli ningewakaribisha watu wanaokuja kunyoa hapa. Mimi ni kinyozi mzuri, najiamini. Nimekaa muda sana. Mimi najiamini sana kiasi kwamba mpaka nilishamnyoa mpaka waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba.
Mwigulu Nchemba ushawahi kumnyoa?
Ya, nishamnyoa Mwigulu Nchemba.
Hapa hapa.
Kuna ofisi ya bosi wangu hapo mbele mwaka juzi tu.
Ilikuwaje mpaka akaja huko?
Ya.
Kulikuwa na tukio gani?
Walikuja huku walikuwa na marehemu Mheshimiwa Rais Magufuli. Walikuwa wamekuja pamoja huku kuja kukutana na rais wa Burundi hapo Ngara. Siku hiyo walikuja hapo Tumaini Letu, ndo akawa ameulizia saluni nzuri ilipo. Basi akawa ameelekezwa, alikuja na mguu kabisa. Kiasi kwamba mimi sikumtambua, lakini nilivyoanza kumnyoa nilimtambua kwamba huyu ni mheshimiwa.
Ulijisikiaje sasa yani baada ya kumnyoa?
Nilijisikia raha sana, nilijisikia vizuri mno. Sio kidogo. Ya, niliona kuwa kwamba nimepata kabisa fursa kubwa sana ya kumnyoa mheshimiwa.
Kuna kiongozi mwingine ambaye umeshawahi kumnyoa wa hapa Ngara, labda viongozi mbalimbali ambao waliopo?
Hapana, kwa hapa Ngara sijamnyoa kiongozi yoyote yule, kwa sababu wao wenyewe hata Kabanga wakija wanakuja kwa dharura, labda wana mambo yao. Kwa hiyo sio kwamba wanakuja hapa kwa mazoea, labda viongozi wengine naweza kuwa na wanyoa ni viongozi labda humu humu humu. Hamna viongozi kabisa wa Ngara ambao nishawahi kumnyoa, lakini nimemnyoa Mwigulu Nchemba, nilijisikia vizuri sana.
Bwana hongera kwanza, maana kumnyoa waziri unajua.
Ya, nilimnyoa kabisa na akafurahi yeye mwenyewe. Akasema kweli wewe ni kijana mzuri na inaonekana haustahili hata kufanyia kazi hapa.
Hivi kunyoa shilingi ngapi hapa?
Hapo kunyoa nanyoa kwa 1000, 1500 mpaka 2000.
Alitoa shilingi ngapi? Yaani swali langu, Mwigulu Nchemba alitoa shilingi ngapi? Kwa sababu waziri.
Kiukweli yule ni mheshimiwa. Alikuja nikamnyoa na dawa fulani inaitwa Magic Powder. Nikamnyoa ndevu. Aliniachia shilingi 10,000.
Ambayo ilikuwa kikawaida ni bei gani?
Ya kikawaida angenipa shilingi 2000 au 1500 kutumia dawa ya Magic. Lakini nilivyomwelezea bei hiyo akaniambia kijana huwezi kupata hela, basi akaniambia hiyo utakunywa kahawa. Basi nikasema nashukuru sana mzee wangu.
Ni bwana, hiyo CV kubwa sana ambayo ulikuwa nayo. Hivi kuna watu ambao wanaifahamu hiyo CV yako ambayo usha kumnyoa hata waziri?
Ya, kuna watu wanaofahamu kiasi kwamba muda huo kuna watu walijua kwamba nimemnyoa waziri.
Sawa, mimi nikushukuru sana maana tumepiga story nyingi.
Nashukuru sana pia.
Bwana mtazamaji wa Simamia TV, kipindi ni Simamia Tamu, nyuma ya kamera yupo Uncle G, mimi ni Mwafrika na kama unavyoona hapo tupo katika saluni ya Emil ambaye ananipendezesha kabisa. Ni kinyozi ambaye tumepata kusikia CV yake, ameshawahi kumnyoa Waziri Mwigulu Nchemba ambaye kwa sasa tunajua ni waziri wa fedha katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu kabisa mpendwa, ambaye juzi kati tu ametimiza mwaka mmoja wa madaraka. Asante sana, endelea kufuatilia Simamia TV.